Redio sasa hivi, karibu sana kwenye kipindi. Nimepata bahati kumpata mgeni kwa jina Beatrice Murui. Mgeni wetu alihukumiwa kwa mauaji akiwa na umri mdogo wa miaka 16. Na alipokuwa anaenda jela alikuwa na ujauzito, alijifungua ndani ya jela. Beatrice, karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru.
Karibu sana, karibu sana, nafurahi kukuona. Ulifanya nini ndio ukaenda jela?
Wow, ya kwanza nashukuru kwa kuwa nami hapa. Imekuwa wakati mgumu, but nashukuru. Ni ile tu, unaweza sema ni ule tu ujeuri ambao ulifanya kutoka pale kwa wazazi, kutosikizana na wao, unatoka pale unaenda nyumbani, unatoroka. Kisha nikaenda nikapata na kijana mmoja. After sasa nimetoroka nyumbani, nimeenda nimekaa na sister yangu, nimetoroka kwake pia. Then nimeenda nimekaa kwa streets. So this guy anakuja ananipata pale, ananiuliza like, "Beatrice, what are you doing here?" Alikuwa anafanya kazi na sister yangu mkubwa. Sasa hapa ndipo kijana nikamweleza shida zangu, vile nimekuwa nikisumbuana na wazazi. Although kukurudisha nyuma kiasi ni vile tu shida yangu na wazazi haikuanza mahali pengine, ila tu walinipeleka shule yenye sikuwa nataka. Nilikuwa nimeupita mtihani wangu vizuri sana wa KCPE, 406 marks ni mzuri.
Wow.
Nikapelekwa shule ambayo ilikuwa Karema Girls na sikuwa naitaka kamwe. So tukaanza mabishano, mvutano pale na wazazi. Nikaenda pale shuleni nikakuwa tu first term, first year yote ya form 1 was so good. Nilipofika form 2, first term I had two expulsions, two suspensions. Then wakati ulifika pale the second term nikapa expulsion, nikafukuzwa shule kabisa.
Ulifanya nini?
I was just bad. Nilikuwa tu mbaya. Kila kitu vita, kutofanya assignment. Kwenda nyumbani nikijisikia, nilikuwa tu na shida ya macho. So ningetaka kwenda nyumbani ningesema tu niko na shida ya macho naenda nyumbani.
Uoni?
Sioni, sisomi.
Na unajua kama uoni usomi. Bas.
Naenda nyumbani.
Ehe.
Saa hapo ndio shida yote ilianza.
Ehe.
So siku moja tu niliambia babangu, "You know dad, nitajitoa kwa hii shule ulinipeleka." But yeye mwenyewe hakuelewa venye nimemwambia. So after second term ndio alikuja kuelewa. Unaona wakati sasa kuna board, kuna principal is there, deputy ako pale, class teacher, mzazi na PTA member mwenye anasimamia darasa lako. Nikauliza, "Unataka kutuambia aje kabla tukufukuze?" Mimi sikujitetea, ila nilishukuru tu, nikamwambia asante, maanake chenye nilikuwa nataka kimefanyika. Nimetoka hii shule na sikuwa naitaka. Iliwashika wote by surprise. Hakuna mwenye alikuwa anaamini like this is what is happening. Walishtuka tu. Maanake walitarajia pengine nitajitetea, lakini sikujitetea. So shida zilianza pale, kwenda nyumbani, wazazi wako na uchungu. My mom was so bitter with me. Na nikapotea nyumbani. Sasa nimekuwa rebellious to kila mtu. Nikapotea nyumbani, nikaenda nikakaa na dadangu. Sasa hapo ndipo nilipatana na huyu kijana.
Okay.
So huyu kijana venye nilimweleza shida zangu, for once nikaona kama anaelewa. Alinichukua akanipeleka kwake and that's how we got married.
At 16.
Actually, yes, I was just barely some, okay, I was just about 15 approaching to my 16th birthday. Yes. So tukakuwa tunakaa na yeye, lakini for one, huyu kijana alikuwa anafanya kazi, mimi niko drop out of form 2.
Alikuwa anafanya kazi gani?
He was working in the then Kere Bank, Embu branch. So kijana akakuwa sasa venye tumekaa na yeye, I think sijui kama alikuwa na mpenzi nje ama what was happening, I don't know, but alikuja sasa akawa abusive kwangu physically, kunichapa, kunitandika.
Okay.
Then mi nikiwa tu bado sikuwa nimechangamka vile kama venye mtu anaweza panga uzazi, unaweza fanya nini kabisa.
Bado ulikuwa mchanga.
So nilishika mimba sana, kijana hakunifukuza, tulikaa tu naye na nikavumilia kile kichapo chake, although it was difficult sababu sasa nilikuwa na like nitarudi aje nyumbani, nitaenda kuwaelezea aje, nitaenda nimetoroka already, nitaenda kujieleza vipi, niko hapa na nimerudi na ujauzito.
Na tayari ulitoroka.
Saa nikavumilia tu. Then kijana akapewa transfer from Embu akakuja Nairobi, lakini hata tukaja pamoja, hata hatukumaliza miezi 2.
Mulienda pamoja?
So it was, I think, kulikuwa na birthday party ya mtoto wa brother yake mkubwa, na wakaenda na mi hiyo siku mi sikuwa nahisi vizuri because I was now about 8 months pregnant.
So ile kuchoka ya my age pia nayo ni ndogo. So nilikuwa na shida za mwili hapa na pale. So hii siku nishinda tu hospitali tunaongea. So I kept on calling him, kuja tu nisaidie. But yeye tu ako tu pale hivi kwa familia yake, walikuwa tuna hiyo birthday party ile yenye siku hizi ni bash. So walikuwa tu hapo hivyo. So jioni akakuja. In fact, around 11 in the night. Alikuja akaniitisha chakula. Unfortunately, mimi sikuwa nimepika. Vita vilianza hapo.
No, you're 8 months pregnant saa hiyo.
Yes. Vita vilianza hapo. One thing to led to another. Kila mtu aliumia. Mimi nilipigwa visu kadhaa.
What?
Lakini mimi I think alikatwa hapa kwa shingo. It was a cut actually, no, it was not even a stab.
Vita vilianza na nani?
Ni yeye. Maanake ananiitisha chakula sina.
So nani alimkata? Wewe ndio ulimkata?
Yeye ni yeye kwanza alinidunga hapa kwa mkono na stabs kadhaa hapa hivi on my left hand side. So pia mimi najitetea, niliona tu kifo.
Yeah.
So mi nilichukua ile tu kisu. The postmortem ilisema it was a deep cut, not even a stab. Ikamkata hapa kwa shingo, alivunja.
Ulimdunga.
Yeah. Alivunja damu sana. So nikiomba usaidizi, like all this happening, I'm screaming. Watu wa plot ndio walikuja wakasaidia. So wenye walikuja wakapata everything is messy, damu kila mahali. Caretaker tulikuwa tunaishi mbali na sister yake. The caretaker alienda akamuita dadake, the sister came. Akatuangalia tu, yeye hakuona mimi mwenyewe venye damu inavunja. So aliona tu the brother. And already due to the disturbances zenye ziko nje, polisi walikuwa washaitwa na wakafika. So mimi nilichukuliwa na polisi nikapelekwa, wao ndio walinichukua kunipeleka hospitali. On the other hand, the jamaa alichukuliwa na dadake na watu wao, wakamchukua wakampeleka hospitali, but it was so unfortunate. After 3 days he passed on.
What?
Yes, due to excessive bleeding. So wakati huo
Tunarudi hapo. Wow. Unajua mara nyingi umesoma wapenzi walikuwa wanapigana, vita vikaishia kwa mauaji. Sijawahi hoji mtu ambaye ananiambia mimi kilinifanyikia na viliisha hivi. So kidogo imenishtua kidogo. So anyway, Jackie atakuwa anatuelezea ilikuwaje akaachiliwa huru. Alishtakiwa je, alishtakiwa, alifungwa kifungo cha miaka mingapi na ilikuwaje gerezani? By the way, sasa hivi tunavyozungumza time any day, Susanna inachezea Radio Jambo bustani la Masai Japani. A very good afternoon to you. Imesalia dakika 23 timu saa 8 mchana. Dennis Bwire Ouma na kuona, asante sana kwa kutegea Radio Jambo. Salim Kazi Bure na kuona. Okay. Watu wengi wana maswali. Kipindi hiki ambacho, samahani msikilizaji, kwa wale ambao wamewasha redio sasa hivi ndio nategea, karibu sana kwenye kipindi. Niko naye Beatrice leo akitusimulia story yake, akituelezea jinsi ambavyo aliweza katika ugomvi vya nyumbani, kwa bahati mbaya mlidungana kisu, sio eh? Ukachukua kisu ukamdunga kisu cha shingo.
yeah.
Okay, baada ya siku 3 akaaga dunia. Ilikuwaje baada ya hapo? Ulijisamea by the way?
Kujisamea ilikuwa wakati mgumu. Maanake kutoka pale hivi nilichukuliwa nikakaa Buruburu Police Station for about 11 days. Kisha nikapelekwa sasa High Court kusoma mashtaka. Nikaenda nikashtakiwa na murder case.
Lakini vipi na ulikuwa you are defending yourself? The guy was also trying to kill you.
Okay, probably ningeshtakiwa na manslaughter, but nilishtakiwa na murder.
Why?
Sijui, hata mimi siwezi eleza kwa nini.
Haukuwa na wakili?
Nilikuwa na wakili. Yeah.
Kulikuwa kuna ushahidi wa kutosha kwamba you are actually trying to defend yourself?
Ushahidi ulikuwa tulijaribu, we made an application kwa koti for the charges to be reduced to the lesser charges za manslaughter. Manslaughter ni kuua kukusudia, bila kukusudia.
Kusudia,
Sa lakini ombi letu lilikataliwa.
Kwa nini?
Siwezi eleza kwa nini.
Okay. So ulifungwa kifungo cha miaka mingapi?
Sikufungwa.
Okay.
Niliachiliwa huru. Baada ya miaka 3.5 kukaa remand, Lang'ata Women's Prison, Nikiendeleza kesi sikufungwa. Maanake kuna kitu watu wanafaa kuelewa ili kesi ya murder ili iweze to stand trial na ili mtu ahukumiwe, kuna vitu kadhaa wa the prosecution side inafaa kuthibitisha kwa koti, like the mens rea. Hiyo the mens rea ni ile the premeditation, ulipanga aje kuua, lazima kuwe na ile mpango uonyeshe kabisa kuna vile ulikuwa umepanga kuua huyu mtu. Lakini mimi sikuwa na ule, maanake hata wale washahidi walikuja kotini wote walieleza, tumeshinda tukiongea the whole day na yeye. As a matter of fact, brother yake, his brother in law, alikuwa amenitumia pesa na nikaambiwa nimtumie, so nilirudisha tu zile pesa kwa huyu jamaa. So siku nzima hatukuwa na ugomvi, hatukuwa tumegombana mahali popote. So kotini hawakuweza kuthibitisha like nilikuwa nataka kumuua. Lakini kama ningeshtakiwa na yale mauaji ya kuua bila kukusudia, ningekuwa pengine na shtaka la kujibu. Yeah, lakini sasa hapa hivi first degree murder lazima wa prove the mens rea. So sikufungwa, niliachiliwa huru.
Okay. Lakini ulikaa remand 3 years.
Nilikaa capital remand for 3.5 years.
Okay.
Yes.
So ulijifungua yule mtoto wako?
Niliingia jela Lang'ata Women's Prison, na pengine kuna msikilizaji mahali anaweza taka kuuliza mbona nikaenda Lang'ata Women's Prison na sikuwa nimetimiza ule umri wa miaka 18.
By the way,
Yes, singeenda maybe the Boston institutions, manake I was already in an adult condition.
pregnant.
The pregnancy.
Okay.
Singejumuishwa na wale watoto wengine. Lazima ningekuwa mahali, ningeweza hata the prison service wangeweza kunihudumia vizuri. That's why nikapelekwa Lang'ata Women's Prison. Nilienda nikakaa pale for about 2 weeks. Nikahisi ka mtoto anakuja. Nikachukuliwa nikapelekwa Kenyatta. Lakini for some reasons wakasema ni forced labor. Nikarudishwa prison. Like ilikuwa tricky pia, maanake wanasema unataka kutoka ile mazingira huko prison, unataka mahali pengine pageni. So nikarudishwa jela, but after like siku 2 nikahisi kabisa mtoto hachezi. Nikaenda nika approach another madam, alikuwa anaitwa Madam Grace. Nikamwelezea, nikamwambia mimi nasikia mtoto wangu hachezi kabisa, mi I don't feel the movements. So nilienda nikarudishwa hospitali tena Kenyatta, na that's why I went for a CS. And I think that was a hard time kwangu kujifungulia gerezani. Hauna, okay, me being the last born, sikuwa nimepata ile mazoea kumlea mtoto. Sijamwona mtoto mwingine aki grow.
Mtoto analia mtoto.
Mtoto analia mtoto.
Wazazi wako walikuja?
Sasa wakati nilishikwa kabisa kabisa, siwezi sema wazazi wangu, haswa my nuclear family, my siblings na wazazi walisimama na mimi kabisa.
Wazazi wako walisimama na wewe? Okay.
They even walienda a step ahead and they had a private lawyer. Kwa hivyo walisimama na mimi, yeah, kabisa. So nikiwa pale, first of all the diet yenye unapata, oh my goodness, ni ile ile tu ya prison. The only extra thing walikuwa wanafanya ni kukuchukua, walikuwa wanatuwekea wamama wenye wamejifungua kuna watoto wachanga, wamewekwa mahali separate na hawa wengine up to 3 mtoto attain the age of 3 months. So tulikuwa tumewekwa mahali kando kidogo. But so unfortunately the next room ilikuwa ya watu wenye wagonjwa wa TB. TB patients walikuwa the next room. So how we survived in that environment, it's only by God's grace. How mpaka wenyewe sisi wenyewe hatukupata hiyo TB, being owing in mind that TB is airborne and these are newborn babies. I think the prison should just change that. I don't know whether they've changed, but I just believe that they should do something about that. So diet pia ni poor. Hauna yule mtu wa kukuangalia like kidney yako inapona, how are you faring with your health, mtoto wako anaendelea vipi.
Una
Hauna ule hata mtu wa kukupa ushauri, maanake hata wale
clinic mtoto akiwa siku za kudungwa sindano?
ya iko clinic iko mnapimiwa weight watoto wanadungwa sindano, so those issues were looked after.
Okay. Oh, lakini kuna room za wamama ambao wamejifungua.
Yeah, kuna room mahali.
Okay. Okay.
So nikakaa, that was that. Nilitolewa sasa remand, nikapelekwa main prison ili ni kwa hiyo section ili nikae na mtoto wangu. So after that nikarudishwa kwa rumande, nikakaa na wafungwa sasa the remandees.
Na mtoto wako uko wapi sasa hiyo?
Niko naye bado.
Okay.
Luckily kulikuwa na canteen mahali tungeenda maybe kubuy diapers, fruits za kusupplement budget ya mtoto, ile tu kusupplement to the feed ya mtoto tu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini when my son was about 1 year, prison wakatupa punishment as capital remandees. I actually do not remember what happened, but we were under punishment and we were told hatungeweza kuaccess the canteen anymore. That was the punishment that was given to us.
Mhm.
So nikaangalia mazingira na nikaenda kwa ofisi ya welfare, I called my mom. Nikamwelezea manake unaona ule wa kulala chini, unyevu ule mtoto wangu alikuwa ashapata shida ya kifua.
Mm.
So nikaona hapana, mtoto ataumia zaidi. Nikamwita mamangu, akaja na akamchukua mtoto wangu when he was only 13 months.
Mhm.
Akamchukua na akarudi na yeye nyumbani. Since mtoto ataenda, maanake mtoto si mfungwa, mimi nisingeruhusiwa kuenda.
Mm.
So mtoto wangu alichukua na akaenda nyumbani na my mom. Na sasa mimi nikaachwa nikaendeleza kesi mpaka sasa mwisho. Yeah. So after that,
How was that for you? Unapeana mtoto wako, wewe mwenyewe ni mchanga, ukizingatia yale mambo yamekufanyikia, yani pia wewe ulikuwa unapata dhuluma katika mahusiano. Okay, yameishia vibaya. Nini ilikuwa inaenda kwa kichwa yako?
wow. Ulikuwa wakati mgumu kutengana na mtoto wangu. Alafu kuna ile time hata sikuwa nimemwachisha kunyonya, aliacha tu kunyonya ile abrupt. Nimeachwa pale, maziwa bado yanatoka, ile uchungu the first first days ya maziwa, then akaja ikaisha. So kuna ile sasa hiyo uchungu umeachanishwa ni, but nilikuwa bado najifariji kujua like mtoto wangu ameenda mahali pazuri. He is in a better environment. Atapata lishe bora na atapata malezi tu mazuri. Nilimwaminia mamangu kwa hayo. Na ndio maana up to date I say mamangu, I think my parents were the best gift Mungu alinijalia.
Turudi nyuma kidogo, ulijisamea?
Yeah. Wakati niliingia jela, nilipata kuko na program. After the open door policy, kuna watu wengi, vikundi kadhaa wanakuja kwa prison wa kuwafunza watu na kuwahubiria, kufanya counseling na mambo kama hayo.
Mhm.
Mimi I was a lucky one. Nilipata na kikundi hapo kinaitwa Faraja. Nikampata a very good teacher there, Christine Odero. I know she must be listening, Christine.
Mm, mm,
Alitupeleka, kuna classes alikuwa nazo zilikuwa zinaitwa Celebrate Recovery Africa.
mhm,
The Steps 12 ni kama za AA tu.
mm,
Alitufundisha polepole, unajikubali, una step out of denial and now into sanity. So hapo ndipo nilikaa tu hivi nikajisamehea na nikaweza sasa kujikubali. Niko pale sasa niweze kuishi maisha ya pale, nikangojea na nikutarajia siku itaweza fika tu nirudi nyumbani.
Okay. Watu wa familia ya mpenzi wako walikusamea, mnazungumza, hali ipo vipi sahii?
Hivi sasa hatujawahi pata kikao na wao. Yale maneno dadake aliniambia ile siku niliwachiliwa, they still ring in my head.
Mm. Walisemaje?
Okay, venye niliwachiliwa huru, aliniangalia tu akaniambia tu, walikuwa hapo na babake. Aliniambia, unajua utakufa kama mbwa. Well, alikuwa na uchungu, naelewa. But siku moja natumaini na naomba through the reintegration programs zenye ziko na zinaendelea, I know one day nitatamani tu sana niongee na wao. Kijana wangu anaelewa, he has gone through counseling. Anaelewa what happened to his biological father as much as it pains.
Ulimwambia?
Nilimwambia na nika make sure amepata ushauri.
Okay. Ana miaka mingapi saizi?
Sasa hivi ako na miaka 12.
Wow. Kijana mkubwa eh?
Yeah, he's in class 7 na anasoma vizuri.
Mhm. Uliolewa?
Bado.
Okay.
Yeah.
Ukikutana na mwanamme, unajua katika mapenzi mnaambia, no, I had a boyfriend and this is what happened. Mi nilidunga wangu kisu.
Oh my.
Wanakimbia, anasema, "Ah, wacha ikae." Ni story ushawahi mpatia mpenzi wako yoyote ukimwambia yaliyofanyika kipindi cha nyuma?
Okay, say okay. That's a tough one. Okay.
Ukisikia ati ulifanya?
For about 10 years, this thing happened in 2008.
Yeah. Yeah.
And the first time I was able to speak about it was 2018.
Mhm.
After I was somewhere and then guys wenye walikuwa hapo hivyo, mmoja akapata kuona ile clip. There was a clip I had done while still in prison.
Mm.
Akapata kuiona. So pia mimi mwenyewe after kutoka nje nilipata na changamoto mingi sana after kutoka pale hivi na kurudi hadi kuendeleza masomo na kila kitu, nilipata changamoto mingi. So huyu kijana ameenda amepata clip, amekuja akaanza kuhit back on me.
Mhm.
Hey, kumbe yeye ni ex. Kumbe ni muuaji. That thing stung. I was like, really? Am I going to let this guy bring me down because of my past? No.
Mm. Mm.
I'm above that now. Kidogo kidogo I started opening up. I started opening and I found it somehow therapeutic.
Oho. Okay, ukizungumzia kitu kilichotokea.
Nikizungumzia, naongea, napata it's like it's somehow therapeutic.
Yeah.
Nikajua, nikaelewa hata mimi mwenyewe sikuwa nimepona.
Mm.
Nikaelewa, nikaendelea tu kuongea until now I decided to come out public. I do not, okay, mi nasema kilichofanyika sio kitu kizuri sana, but natamani tu siku moja mtu asome tu kupitia historia yangu na asifanye makosa ambayo mi nilifanya, haswa vijana wadogo. Ana wazazi pia waweze I believe watoto tunaowalea, they also have a right to participation in their own lives. Wacha kumsukumia mtoto afanye kitu yenye hataki, muongeleshe, have a dialogue ili at least muongee. Sasa kurudi pale kwa wapenzi, ni ngumu saa zingine kumwelezea mtu, although kuna me I talk about it. Naweza mwelezea, nikaona vile tunaendelea, uhusiano unaendelea vipi, nitakuelezea.
Mm.
Although sasa wengi washajua my story ishakwama, it's out there.
It's out there. Okay.
Yeah, although there is one I lived, you know, not everybody treats you bad.
Currently? Mm-hmm. Mm.
There is one who really stood by me. Aki alikuwa anaenda kwa hiyo clip, akipata watu wameniongelea vibaya.
Mm.
He used to fight my battle silently. Hata sikuwa najua, but nilikuwa naenda napata comments zake.
Okay. Yeah. Okay.
I really appreciate him so much.
Mm. Mm.
God am blessed mahali yako.
What happened? Mbona mkuoana?
Yeah, that's a story for another day.
Mm.
A long one.
But I hope it was not violent.
No, he was really good to me.
Okay. Ulikutana na pengine wanaume ambao wanapenda vita baada ya
Yeah. Kuna mmoja mahali tulikuwa na uhusiano and he was a little bit violent.
Mm-hmm. Ulifanya nini?
Nilimwacha.
You walked away.
I just walked out of that.
You didn't fight back.
I didn't fight back. I just, okay, unajua kuna ile red flags.
Mm.
Anakugonga makofi, why?
Okay.
Manake tu umeenda tu hapo. By the way, it happened tu, we were on a social platform.
Mm-hmm.
Tulikuwa nikaongeleshwa na mtu.
Mm-hmm.
Tuko tu a friend of his actually. Hapo ndio ni
Mgeni wangu Beatrice anasema kipindi fulani akiwa na umri wa miaka 16, jamani, dada kapenda, kahepa nyumbani, katoka shuleni, akaenda kaanza maisha na kijana, lakini maisha hayakuwa mazuri, wakapigana. Katika ile harakati ya kupigana akamdunga mwenzake kisu. Mlikuwa mnadungana visu by the way, eh? Nizungumzie tu kwa kifupi vita vya nyumbani. Sasa hivi ungeweza kutoa ushauri gani, Bi Beatrice, kwa mwanamke yeyote anayesikiliza kipindi sasa hivi, hata mwanamume, okay, anayesikiliza kipindi sasa hivi, unaweza kusema nini kuhusu vita vya nyumbani? Unaweza kutoa ushauri gani?
Gender based violence imekuwa kwa wingi sana, especially nowadays. Kama unajua mpenzi wako imefika mahali anaanza kukupiga, he's getting physical, she's getting physical, chunga, that's a red flag. Hiyo unafaa kuondokea, maanake pale mmoja wenu anaweza fika tu mahali aumize mwingine, na maisha ya jela, I tell you, si mazuri, ni mabaya. Na tena ukiona una hasira nyingi, learn to manage your anger. Hasira zako zipunguze. Kama unaona chenye unaenda kusema kitamprovoke mwenzako, tafadhali usiseme. Kama unajua chenye unaenda kufanya, ati because amekufanyia kitu kingine unaenda kurevenge, tafadhali usifanye. Be a person mwenye anaweza kuplay calm. Ni ngumu, lakini tu ile hasira ipunguze. Usiwe ule mtu wa kureact on the spur of the moment. Ile mambo tu una react bila hata kufikiria. If you think that unataka kureact, just take a glass of water. Or better still, count 1 2 3. By the time unafika 5 utakuwa umepata second thought ya chenye unataka kufanya. Maisha ya mwanadamu ni maisha tu mazuri na yana thamani.
We mwachie mwenzako. Kama unaona huwezi kuendelea pale, mwache aendelee na maisha yako. Hutakufa kuishi peke yako.
Changamoto gani unapata baada ya wewe kuishi kwa gerezani, of course na yale mashtaka ulikuwa nayo, ni una experience nini hapa nje? Watu wakijua ulifungwa kwa sababu ya kitu fulani, kwa mauaji ya mpenzi wako. Sasa sijui hapa nje unapokelewa vipi?
Mfungwa yeyote ambaye ametoka gerezani, hakuna mwenye anajua kama kuna rumande na gereza. Watu tu wana generalize alikuwa jela. Kuna ugumu sana wa kupenya na kuanzia maisha yako fresh. Kuna ile stigma ambao watu hupitia, unyanyapaa ambao watu hupitia. Unapata wengine mpaka familia zao wenyewe hawawataki, wamewaacha. Wewe pengine sijui kama umekuwa ukitembea mahali tu ukampata mtu akakwambia nisaidie shilingi 10, niende tu nifike nyumbani nimeachiliwa kutoka gereza. Watu wengi, mtu atakuangalia tu hivi aseme anaona kama umekuwa mdanganyifu, unamcon. Lakini yule mtu pengine ako genuine. Maisha after prison ni magumu, reintegration ni ngumu. It's a very hard process. Actually it's even harder kuliko kuserve ile sentence ulikuwa nayo jela. Maanake ukiwa uko prison mko the same status nyi wote. Lakini ukitoka nje people wanakuview differently. Wanakuview kama wewe bado ni mmoja. Alafu kuna ile stereotype thinking watu wako nayo kama ukitoka prison uko hard headed already. Kwa hivyo wengi hataki mahusiano yako. Wazazi kama ni wale wanaita mtoto wao wanamwambia Beatrice is a bad influence for you. Wewe achana na yeye. Mwingine unapata sababu ya kule kukataliwa na watu. Unaona mtu amekuwa jailbird. Maanake akitoka huko nje marafiki hakuna, hapokelewi.
Hapokelewi vizuri.
How I wish it starts with our families. Kama unajua uko na mpenzi wako, jamaa yeyote wenu na ako gerezani, be okay, jaribu kumwelewa alifanya hivyo kwa nini. It always has a reason behind.
Utaolewa tena? Kuna matumaini yako wewe kuolewa tena?
Sitaongea kuhusu hayo for now.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna matumaini, kuna mtu uliendelea na maisha yako ukapata watoto wengine pengine.
Yeah, I'm a mother of so many babies today. Yes, niko na watoto wengi. Yeah.
Wa kwako ama wa jirani?
Wangu, wa kwangu, wa jirani pia.
Okay, okay.
Yeah.
Wow.
But of course niliongezea familia. I have more babies now after my son.
Okay.
Yeah.
Lakini hamjaoana rasmi.
Bado. Yeah.
Okay. Unajuta nini dadangu, tukifunga tu na tukimalizia mazungumzo, unajuta nini?
Najuta tu kwa kuona kijana yangu, my son will never live to see his biological father. That pains. As much as their godfathers here out, I know that pains me. As a son, I know he would wanted to have a father figure. Lakini sasa it's unfortunate. Na tena natamani sana ningepata nafasi. Sana. Natamani sana ningepata nafasi ya kuongelesha jamaa wao. Niwaeleze. Najua pia wana uchungu. I would wish one day we make peace with them. I would want one day my son to ask me like, hata kama daddy aliaga, who were his people? Watu wao walikuwa wagani? Niwe tuna ujasiri wa kuambia watu wenu walikuwa hapa. Hii ndio familia yako. I really would have prayed for that. Yeah.
Okay. Una alama ambazo zinakukumbusha vitu vilivyotokea kipindi cha nyuma?
Yeah, niko na moja.
Zipo?
Moja iko tu hapa hivi mkononi.
Okay.
It's a big one though. Ajeshi.
Ndio ile kisu eh?
Yeah.
Pole sana. Pole sana. Okay.
Yeah, ziko.
Okay. Maneno yako ya mwisho?
Nashukuru kwa kunipa hii fursa ya kuongea na Wakenya na watu wote ambao wanatusikiza. Nashukuru sana. Na tena nina ombi moja tu kwa the society there around. Let's stop the stigmas yenye tunapatia the ex-inmates. Again, I plead with the government to treat prisoners well. I believe the fact that someone is a prisoner does not make you less a human. Nashukuru wamewekwa mahali pazuri, kwingi kumekuwa kusafi na mazingira pia yanaendelea kila siku, kila kuchao yanaendelea kuboreshwa. Nashukuru. And finally, I think kuna watu kadhaa Masawe wangenichapa.
Ambao waliniambia nikija hapa hivi niwasalimie. You know they always feel special.
Nani hawa?
Aha, my sister Pauline, hi.
Oh.
Justus and your family, how are you? Nashukuru manake you are doing something extraordinary. Then there's Christine and your family, thank you so much. And there is this one. Sijui, okay, ni rafiki na aliniambia itakuwa vita. Nikija hapa hivi na nisimtaje. Alvan, Njue. Sasa I believe deni nimelipa.
Meisha.
Deni imeisha.
Okay.
Na wengine na majirani pia nashukuru kwa venye pia mmekuwa mkini support. Na hata familia yangu kwa jumla. Nashukuru sana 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 sana.
Okay. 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 Kila la heri Beatrice, na asante sana.